La kukufa alisikii dawa. Uhuru ambaye ni rais aliyekuwa alituambia, lakini hatukusikia. Sasa tuko tunalia. Nikikumbuka kuna mtu mmoja alikuwa kwa Biblia ambaye anajiita Abimelech, ambaye aliua watoto wa Gideon, watoto 70. Na Gideon alikuwa anataka uongozi huyo Abimelech. Lakini Yotham akajaribu kataza watu, lakini watu hawakusikia. Abimelech alikuja akabadilika, akakuwa muuaji na akaua watoto, akaanza kutesa wana wa Israeli.
Pause. Mwambie pause kidogo.
Watoto wa Gideon walipouawa, wakauawa na huyu Abimelech mwenye Yotham alikuwa amekataza watu. Baada ya watu kuuawa, ndio wanakuja kukumbuka tulikatazwa hii. Haki mimi nasema hivi jamani wa Kenya, tulipiga kura tukijua tumepigia mwenye ameletwa na Mungu, kumbe tunapigia mwenye atakuja kutuangamiza. Niko ninalia sana na niko ninajiuliza maswali, mbona tungemsikia Rais Uhuru ambaye alikuwa aliongea mpaka lugha za mama, alizunguka kila media zote mpaka vernacular media, alikuwa akisema huyu mtu namjua. Lakini sisi wa Kenya hatukutaka kusikia, tukasema tunataka kupunish Uhuru. O Mungu, tulifanya nini hii? Mbona leo ndugu zetu wamepigwa marisasi? Mbona leo dada zetu wamepigwa marisasi? Kisa ni nini? Kisa ni nini tunajiuliza? Kwa sababu ya kujipigania. O Mungu, tulifanya nini hii? Tunaomba uturehemu na utusamehe. Tulidhani tumechagua, kumbe tumeingia katika shimo la kukuja kulia baadaye. Sasa ukiona tunaitwa sisi ni majambazi. Ukiona tunamokiwa kila mahali, Wakenya wamekufa, Wakenya wametendewa kila maovu. Sisi tunasema jamani, jamii ya Mlima Kenya ambayo walijitokeza na wakapiga kura kwa wingi wakijua wamepata ambaye atawasaidia. Kumbe wakifikiri wamepata, kumbe wamepatikana. Mungu tunakulilia, tunasema Mungu jamani, tulifanya nini hii? Tulifanya nini hii? Tulifanya nini hii? Tutalia mpaka lini? Tutalia mpaka lini? Machozi yatatushirika mpaka lini? Tukiona yale tulitendewa, tungali bado tunaenda kutendewa. Tunasema Mungu jamani, tusaidie. Makosa yetu utusamehe Mungu wetu. Tumeambiwa mpaka na manabii, lakini hatukusikia. Mungu tunaomba utusamehe. Tusamehe kama Wakenya. Sasa tuko tunalia, sasa tuko tunateseka. Sasa ukiangalia ushuru imepandishwa. Tunaishi kwa nchi ya kifua. Rais anayetuongoza anatuongoza kwa kifua. Serikali inayetuongoza ni kifua. Tuko katika majonzi, tunalia, tunalia, tunalia. Mama zetu wanalia, wamefunga mpaka leso kwa viuno. Baba zetu wanalia, wamekuwa wazee, wamekuwa wazee. Watasaidiwa na nani? Kama vijana sisi tunaangamizwa. Kama vipawa zenye tuko nazo zinaenda kwa mchanga. Mama zetu watasaidika kivipi? O Mungu tunakulilia jamani. Tusamehe mahali tulikosea. Mahali tulikosea kwa kutokusikia. Wanasema obedience is better than sacrifice. Tulikosa kukuwa obedient, sasa saa hii tumekuwa ni kama tuko sacrificed. Mungu tunakulilia. Tunakulilia Mungu. Ukasikie kilio chetu, ukasikie kilio cha Wakenya, ukasikie kilio cha Mturkana, ukasikie kilio cha Mpokot, ukasikie kilio cha mtu wa Nyanza, ukasikie kilio cha mtu wa Central, ukasikie kilio cha mtu wa Eastern, ukasikie kilio cha mtu wa Western, ukasikie kilio cha mtu wa Coast. Mungu tunakulilia. Tusamehe, tusamehe. Sasa ndugu zetu sasa wamekufa bila makosa yoyote, kisa wanapigania taifa lao. Tulidanganywa, tukaona tumeambiwa vizuri.
Maneno matamu yakabaki yametuchemsha kama vile maji itachemka kwa sufuria. Sahii sasa tunaungua tukichomeka. Mungu tusaidie, tulikosa. Tunaomba tu Mungu utukumbuke. Majonzi ambayo tunalia usiku na mchana, ambaye tumepoteza ndugu zetu, ambaye ni kizazi ambaye kilikuwa kimejitolea. Mungu tusaidie. So mimi nasema Mungu, sisi kama watoto wako na sisi kama ambaye tulienda kinyume, tunaomba utusamehe na tunaomba uturejeshe yule ambaye wewe Mungu mwenyewe utakuwa umefurahishwa na yeye. Maana tulifikiri tumechagua, kumbe ndo tumeingia na kuungua kwenye mateso. Tunaomba utusamehe Mungu.